Juzi, wiki iliyopita nilikushuhudia na kushuhudia tena.
That's why recently, last week, I testified to you, and again I'm repeating that.
Ndugu mmoja akapiga simu,
One brother made a call to me.
amepata hofu ya wiki 2 akae nyumbani.
He was 2 days off at home.
Mara nyingi kazi yake ni ya kuzunguka huku huku huku.
Many a time his work concerns going around in the field.
Leo wiki 2 akae nyumbani, ale mwaka mpya, ale sikukuu.
But then for him to have 2 weeks at home and celebrate the Christmas.
Vile ameingia tu dada akaanza na uvimbe kwa mahali kwa mkono.
So when he arrived home, his wife had a swelling began his thing,
Mahali pamefura pana uchungu mkali.
a small boil, and he was so bitter.
Ni makelele ye.
So she was yelling in the house.
Amani hamna.
There was no peace.
Imekuwa mimi ndio nimeingia nyumbani ndio amani ikosekane.
So am I the reason for I coming home that there's no peace?
Yeah. Mama mtu mzima anapiga nduru, yeah.
An elderly person shouting and making noise, yelling.
Hakuna kulala, hakuna kupikie nini, bado watoto ndio wapike.
There is no sleeping. Oh, there is nothing like, what do we cook for you? Is the wife who is the one who is to cook?
Haya, amani hakuna. Yeah.
Okay, now there is no peace.
Mzee akavumilia, akaita wahubiri waombe, wapi?
So that elder persevered. He had to call preachers to pray, but nothing happened. Yeah.
Akapiga simu jioni moja,
So he had to call me one evening.
akasema, mwalimu, vimezidi.
He said, oh, my teacher, oh, this is too much.
Ni nini?
What is it?
Huko anapiga simu nduru, yeah.
As he was calling, somebody was shouting.
Mama anapiga nduru kama mtoto mdogo.
But the mother was shouting like a small child.
Anaambia mama watoto, jamani, tangu niingie nyumbani hakuna amani.
She said, my wife here, from the time I came home, there is no peace.
Amefura kitu kidogo tu kwa mkono, ni mateso makali.
There are small swellings in the hand, but then she has no peace at all.
Kwa hivyo ndiye huyu ongee naye.
So, okay, here she is, talk to her.
Maana nimeita wahubiri wameomba.
Because I've called for preachers to pray for her.
Naambia hata usimpe simu, sina haja ya kuongea naye.
Then I said, no, don't give her the phone. I don't want to talk to her.
Sikusikia kuongea naye.
I didn't feel like talking to her.
Naambia hata sina haja ya kuongea na wewe.
I said, no, I don't want to talk to her.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhamiri yangu sikusikia kuongea na wewe.
My consciousness, I didn't feel like talking to her.
Mwaka mzima uko nje kwa kazi zako huku na huku na huku.
For the whole year, you are outside in your works.
Leo umepata ofu ambayo hujaipata.
But today you are off duty, you have come home.
Ela sasa ni nduru sasa, uongo Hapana.
And again, the wife is now crying. Ah, no, no.
Kamwambia mzee,
I told him, elder,
kaa na huyo mama huyo.
you sit down with your wife.
Ni uchungu hapo rohoni hapo.
There is bitterness in her heart.
Na Biblia inasema wengine hufa kwa uchungu wa roho wasione mema.
And the Bible is saying, some die because of bitterness in their hearts.
Haya mzee, leo umekuja nyumbani,
Okay, today as a husband, you have come home
ndio angaa mkae mpange shamba litalimwaje mwaka huu,
so that you may sit down and plan how you're going to do your cultivation.
na angaa upewe hesabu za kuku zimebaki ngapi tangu mwaka wote,
And maybe to be given how many chicks are at home,
na mambo ya watoto wanataka nini.
and concerning children, what they want.
Leo sasa ni nduru kivipi?
But then there is yelling in the house. How?
Kuna maneno moyoni mwa huyo mama,
There is something in the heart of this lady.
nawe una maneno juu ya huyo mama, yeye naye ana maneno juu ya wewe,
And you also have something against her in your heart. And she has something in her heart against you.
na maneno mengine si ya kwa wahubiri.
And these things are not concerning the preacher.
Pepo zingine unazitoa mwenyewe.
Some other demons, you have to cast them out.
Nikamwambia husikii mimi nikishuhudia kwamba tulikuwa Kitale mwaka mmoja wa mchungaji,
So don't you hear? I told him, don't you hear when I testify? Then that one year we were in Kitale with Mchungaji,
akasema pepo zingine hazitolewi kwa wahubiri.
and he said some other demons are not cast out by preachers.
Oh, mume wangu ananitesa hivi, na mume wangu ananijibu hivi, na mume wangu nikimuuliza hakuna unga anaondoka haniagi.
Oh, my husband is doing this to me. Oh, my husband is answering me this way. My husband, when I say there's no flour, he leaves without saying goodbye.
Ulimwambia huyo mwenyewe kwamba kuondoka unakoondoka na huniagi hakunijengi?
Did you tell him personally that the way you're living at home and you don't like, I don't like it.
Haleluya.
Hallelujah.
Waja kuyazungumza wahubiri, yeye mwenyewe umemwambia.
So you are coming to tell the preacher. Why don't you tell him?
Yeye hata haoni kitu, anaona wewe vinakujenga.
He doesn't see anything wrong with that
Maana hujamwambia havikujenga.
because you have not told him openly.
Akasema haya, kutoka leo wahubiri na wazee wa makanisa na madaraja mwende kila mmoja akamwambie mkewe, mumewe, nitoe pepo.
So he said, beginning today, all preachers and church assistants, go to your wives and tell him or tell her, cast out my demons.
Oh, mimi nikajaliwa kulipokea lile neno.
Okay. So I was unable to receive that.
Nikajaliwa kulipokea.
I was unable to receive that because there was no peace in my house.
Maana nyumbani kwangu hakuna amani. Nikituma bara kule
If I'm sent to upcountry there,
ni mzima, asima hakuna.
I am very all right. There's no asthma.
Nimeungama laana zote kabisa za kuchukia baba,
I have confessed all my curses or hating my father.
lakini mbona mara nyingine inazuka vu.
But then, sometimes it springs up.
Akesha macho.
I stay the whole night.
Nimetumwa huko bara na amani.
I've been sent up country there very peacefully.
Nikisafiri nikifika
Traveling back when I come to the weighbridge here,
hapa weighbridge hapa Ni gari tu ipande teremke Mariakani kwa mama pande hapo weighbridge teremke tayari hapo.
It is now the car coming to Mariakani here. Just after the weighbridge they are coming here.
Nasikia tayari kifua kinaanza kuwa kizito.
Then I feel that my chest is now compressed.
Ni nini?
Then what is this?
Kifua kinaanza kuwa kizito.
I begin, my chest becomes so heavy.
Nikiangusha bagi tu nyumbani likipokelewa, kimebana tayari kifua.
When I reach home, I'm received. I'm ready, totally compressed.
Basi ni asma tayari.
So that is no asthma attack.
Amani hakuna tayari.
There is no peace in the house.
Hata yeye aulize, kwani huko ulikotoka
Difficulties in breathing. She doesn't even ask. From where you're coming from, were you suffering this way?
ulikuwa ukiugua? Namwambia hata
I say, no.
huko basi nimekuwa mzima.
I have been very all right.
Mambo haya yameanza vile nimeingia hapa.
All these things are coming because I've come home.
Nikawa nikilaumu labda haka nyumba ketu haka,
So I was blaming that maybe it is because of my house,
ile imani house ile.
that shanty house we had, or faith house.
Na laumu madirisha ni madogo,
I'm blaming that the windows are so small, there is no enough ventilation.
hayana ventilation. Hiyo ni akili hiyo.
That was now my understanding.
Akili inasema hakuna ventilation nzuri, na wengine wako humu hawaugui,
The understanding saying there is no enough ventilation, and some are there and they're not suffering, and we are in the same house, I'm the one who is suffering.
na nyumba ni hiyo hiyo, lakini mimi naugua mimi. Nikakataa elimu hiyo.
Then I refuse that doctrine.
Namwambia mambo haya yameanza hapa, maana nina maneno hapa moyoni hapa,
So I tell her, this is beginning here. Because I have some issues in my heart,
na nayakumbuka nikifika hapo weighbridge,
and I remember them when I reach the weighbridge,
ambayo nafanyiwa na nanewa.
which is done to me and is spoken to me, and they're not so many, so they're not so big issues, but then I've not told her I don't like this and I don't like this.
Nasema neno makubwa, lakini sijamwambia hii si sawa na hii sipendi na hii sipendi. Ni uchungu uko hapa moyoni, ni mbona ziko hapa moyoni, ni kulaumu kuko hapa moyoni, ni vita viko hapa moyoni, ni haleluya.
It is bitterness hidden in my heart. It is why in my heart. It is blaming inside my heart. It is fighting inside my heart. Hallelujah.
Lakini kija kwa wahubiri,
But when I come to preachers, I don't speak about them.
hayo siyazungumzi. Na yazungumza kwamba mimi nina uchungu ni kwa sababu nafanyiwa hivi, sijibiwi hivi, lakini yeye mwenyewe sijamwambia.
I speak that I'm bitter. It's because this and this is done to me. But then her person, I've not told her.
Mhubiri ananifundisha.
So the preacher teaches me.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nikajaliwa kupokea maneno yale,
But then I was unable to receive that word,
unabii huo huo
that prophecy,
nikaja nao hapa.
and I brought it home.
Kangoja tumekula, amepika chakula, amemaliza,
So I waited until we had taken our supper.
hatujalala. Nikamwambia keti hapa,
Before going to sleep, I told her, sit down here.
kamwambia nitoe pepo.
Then I told her, cast out my demons.
Akasema hapana, siwezi.
Then she said, no, I cannot do that.
Mimi nikuombee wewe nikuwekee mkono, siwezi.
I to pray for you and put my hand on top of you, I cannot do that.
Nikamwambia sivyo,
I said, no, that's not the case.
si kwamba uniwekee mkono niombee, niambie mimi nakukwaza wapi, ni mwenendo gani, ni misemo gani, ni majibu gani, ni matendo gani, ni shughuli gani ambazo nataka nizifanye hapa kwa nyumba lakini sizifanyi na unaumia roho.
It's not that you put your hand on me. You tell me where I'm offending you. Which man of life? Which man of talk? What answers? Or what deeds? Or whatever care is it that you want me to do in the house, but then I'm not doing them, and your heart is paining.
Akasema oh, ni hivyo.
I said, that is the case.
Basi asante.
Then thank you very much.
Kumbe ni kitu alikuwa na kingoja.
So it's something that she was waiting for.
Basi akazungumza yeye mengi mengi, akazungumza mengi mengi, akazungumza mengi mengi, akazungumza, akakunguta moyo wake, moyo wake akakunguta.
Then she had to be speak. So many things she spoke. So many things she opened up and spoke. She spoke so many things. She cleared all her heart.
Hata mimi nikaona ni kweli kabisa.
And truly I saw this very true.
Mwambia pole sana, pole,
I said, I'm so sorry for this. And you forgive me.
unisamehe sana. Kinywa changu ilikuwa ni mara ya kwanza kumwambia mtu nisamehe.
My mouth, that was the first time I was telling her I'm sorry.
Tangu kuzaliwa, hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kumwambia mtu nisamehe.
From the day of my birth, that was the first time I was telling someone, forgive me.
Maana maisha yangu yote na roho ya kiburi, kujiona kila nifanyalo ni sawa.
Because all my life, I had very pride, seeing that whatever I do is very correct.
Vile nilidharau baba haendi sawa, nikaingiwa na roho ya kujitumai.
The way I display my father, so I had an illusion spirit.
Kila nifanyalo unaona niko sawa, watu ndio wakosa.
Whatever I do, I think is very correct and has no wrong.
Nimwambieje mtu nisamehe na yeye ndiye anataka kutubu?
Then how do I say forgive me?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini siku hiyo nikajaliwa kusema nisamehe,
But then that day, I was unable to say forgive me and pray for me.
uniombee nami nitafanya bidii angaa kutenda ile sawa.
And I also work very diligently that to do whatever is correct.
Naye akanambia haya, na mimi nami nitoe pepo.
And again, she said also, cast out my demons.
Ndio nakwambia mimi nilikuwa na mengi zaidi,
And I said I had so many more than her.
na yale ambayo mimi nilikuwa yantia pepo ni maneno madogo madogo yasiyo na maana.
And all those things that were casting demons in me, they are just very small, small things which are very useless.
Nami nikakunguta.
And I had also to clean or clear all my heart.
Nikakunguta sana tena, maana hilo blanketi langu lilikuwa lina vumbi nyingi.
I had to be open and open up. And all of the issues that I had in my heart.
Hata ni heri hilo lake, hilo langu lilikuwa limejaa vumbi nyingi.
Mine was filled with so many things.
Nami nikamkuta
So I had to cast it.
nikatwanga na fimbo kubwa sana kusema uchungu wangu.
And I had to hit it with some rod. And speaking about my bitterness.
Hata mimi kwanza nikienda bara nasikia nikae huko nisirudi hapa kwa nyumba kabisa.
In fact, when I go up country, I feel like staying there.
Bahati yako mimi. Haleluya.
Hallelujah.
Basi Mungu akatujalia
So God enabled all of us.
na mengine hata si maneno yasiyo na maana.
And some other things are in fact very useless.
Naye akajaliwa
And she was also enabled
kusema na mimi nami nisamehe.
to say also, forgive me.
Hata nilikuwa sijui kwamba maneno hayo yanakukwaza.
I never knew that these things are offending you.
Hata nilikuwa sioni kwamba nakosea.
In fact, I never saw that I was offending you for this.
Na hayo ilikuwa tukishinda nayo humu na wahubiri humu.
And those are the things that we are speaking with the preachers inside here.
Ndio pepo zingine hazitolewi hapa ndani.
That's why some other demons are not cast out with preachers.
Haya yanayokutia uchungu.
Or the things that are putting bitterness in you.
Hata kila siku ni kichwa kinauma, ni mgongo unauma, ni tumbo halina amani, una uchungu na huyu mume.
Until you feel you have a headache, you have a backache, or maybe you have no peace in your stomach, you are bitter against your husband.
Ulimwambia siku moja, mimi mwenendo huu
Did you tell him one day that this man of life and this man of talk, they don't edify me?
na misemo hii hainijengi. Hilo ndio linaitwa pendo, kuambiana kweli.
That is now called love, speaking, being truthful to each other.
Ndugu, msiambiane uongo, kila mmoja mwambie mwenzake kweli,
Brothers should not lie to one another, but everyone to be open to the other.
na ndivyo mtamshinda shetani.
And that way we are going to defeat the devil.
Tukamshinda shetani kutoka siku hiyo.
So we defeated the devil from that day.
Mvua ikaanza kunyesha ndani ya nyumba, amani ikaanza kuingia ndani ya nyumba.
And the rain began raining in our house. And peace began entering into our house.
Kulikuwa na shetani alikuwa ameweka kiti kwa nyumba yetu,
The demon had put a seat inside our house.
watoto hawachangamuki.
Children were not cheerful.
Tulipoteza watoto wanne kwa uchungu wa rohoni.
We lost 4 kids because of this bitterness.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata waliopona ni rehema za Mungu tu, kwa sababu ya laana.
Even those who are alive are just because of the mercies of God, because of sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Ya uchungu wa rohoni kwa wazazi wao,
Because of bitterness against our parents.
kuwafundisha hata baba na mama jinsi ya kupatana.
Teaching even my parents on how they can agree.
Siku moja niliwafundisha mimi, mbona ninyi hamshikamani baba na mama?
One day I met them, I had to teach them, why don't you agree in things that you talk?
Na nimeokoka Miracle, lakini bado ni mbichi mbichi.
I was in Miracle Church. I was very new, still fresh in Miracle here.
Kaketisha babangu na mamangu, maana ninafundishwa Miracle na watu ni kupatana.
So I had to sit my father and mother because I'm taught in Miracle on how to make people agree.
Nikawaambia, mwajua Mungu anasema watu wapatane. Ehe.
Then I told them, do you know that God is saying that you should agree?
Baba akasema ehe, ndio.
Then he said, okay, right.
Ni wewe baba, kama una akiba yako mama ajue na mama naye ajue.
It is you, father, if you have any money that you should be open to your wife.
Oh. Baba akasema, nasikia mwana anayosema?
So the father said, now hearing from what the son is saying?
Akanambia hakuna kitu hapa. Hakuna kitu hapa.
Then he said, no, there's nothing there.
Acha. Amen.
Amen.
Mama hakukubali.
Then my mother never accepted that.
Hakukubali mama.
She never accepted that.
Akasema kuna no.
She said, no, no.
Amen.
Amen.
Tangu lini yai kufundisha kuku?
From when did he begin teaching us?
Oh, mpatane, mpatane, mpatane.
Oh, you should agree, you should agree.
Na unaweza kuona wazazi wanateta na nguo haikufuliwa, kumbe si nguo haikufuliwa.
And you may see them, maybe they are fighting because of maybe a piece of cloth, but then it's not a piece of cloth.
Hayo maneno hayasemwi mbele za watoto. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini nikiweka blanketi langu
Why is it that when I put my piece of blanket here, you don't wash it?
ni blanketi, ni blanketi, blanketi.
It is a blanket, another blanket.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu wewe unafundisha wazazi mpatane, mpatane.
And then you make them sit together and tell them to agree.
Unaona vita vyao ni pesa.
Do you think they are fighting because of money?
Ukayaambiwa unaweza kuyabeba hayo maneno yanayosema.
If you are told everything, will you be able to carry them?
Mama akakataa akasema, achana na hiyo maneno.
Then my mother refused and said, no, nothing like that.
Achana na huyo mtoto huyo.
Forget about him.
Forget.
Forget about him.
Hallelujah.
Hallelujah.